Najua mimi sioni kabisa kosa ambalo Twizy amelifanya kiasi cha kwamba mama anahitaji kuweza kujiua. Yaani kuna namna unatakiwa kuelewa hapo. Kama Mai angekubali kuolewa na mwanaume ambaye wao walikuwa wamemwandalia, vipi kama angejiondoa pia uhai wake kutokana na kwamba wameshindwa kumpatia kile kitu ambacho anakipenda? So nafikiri kwamba kabla ya mama kufanya maamuzi anayotaka kuyafanya, nafikiri pia alitakiwa kujua kwamba ni matokeo gani ambayo yangeweza kupatikana kama mtoto wao angeolewa kwa kufosiwa na akafanya maamuzi magumu ya kujiua. Ni kipi ambacho kingepatikana hapo? Ni hasara tupu. So nafikiri kwamba anatakiwa kugundua kwamba mtoto wao alichagua furaha yake mwenyewe, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho siku zote mabinti wanafanya pindi wanapopenda. Lakini pia ni haki kwa upande wao, kwa sababu sisi wa Afrika mila na desturi zetu zinaturuhusu kupenda ama kuolewa na watu ambao tunawapenda na sio kuchaguliwa na wazazi wetu kama jinsi ambavyo mila za wenzetu wa Hindi zilivyo. Sasa pia subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu twende tukachambue kuhusiana na yale mambo makubwa zaidi ambayo nafikiri wengi hamkuelewa na wala hamkugundua. Sasa pia hii ni siri ambayo ninakupatia ndugu mfuatiliaji wa tamthilia hii pendwa kabisa ya Mtoto Wangu. E bwana, kuna kitu kama umeangalia utakuwa umegundua kwamba kuna namna mama alitakiwa kutumia akili kubwa kugundua kwamba mtu pekee ama mtoto pekee anayemjali ni binti yake Mai, binti mdogo kabisa. Ni kwa nini ninasema hivyo? Pindi ambapo alikuwa akimuuliza mtoto wake wa kwanza kabisa yule mkubwa, nikimaanisha kwamba Sauda, alimuuliza ni kwa nini walimruhusu mtaalam Mr. Twizidadi aweze kujitolea damu. Ulisikia majibu yake kwa umakini, alisema kwamba wao walimshinda nguvu, yeye mwenyewe hakutaka Mr. Twizidadi aweze kujitolea damu. Mtoto mwenye akili huwezi ukatoa majibu kama hayo hapo. Mtoto unayemjali mama yako huwezi kutoa majibu kama hayo hapo. Nilitegemea kwamba angesema labda kidogo nilishindwa kumzuia kwa sababu ilikuwa inatubidi tuweze kufanya hivyo kwa sababu muda ulikuwa hauturuhusu kuweza kukuokoa wewe mama. So nafikiri kwamba ndio majibu ambayo yalikuwa ni sahihi kabisa. Hii inaonyesha kabisa kwamba hana chochote cha kumjali. So nafikiri kwamba siku ile kama angekosekana hata Mr. Twizidadi angemwacha mama yake aweze kufariki kutokana na kukosa mtu wa kuchangia damu. So nafikiri kwamba kitu kama hicho hapo, mama angetulia, angetuliza akili yake, angepata kugundua kabisa kwamba mtoto wake anayeonekana kabisa ni wa kwanza kuzaliwa, lakini hana kitu kinachoitwa kumjali. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho wengi mlikuwa hamjakinotice. Sasa nimekuambia hii ni siri, hutaki kumwambia mwenzako, mwambie aje kutazama uchambuzi huu hapa, atapata kugundua siri hii hapa ambayo hakuigundua pindi alipokuwa akitazama episodi hii hapa ya tamthilia bomba kabisa ya Mtoto Wangu. Naam, pia tuna kitu kingine cha kuzungumzia hapo kuhusiana na mtoto wetu Amanda. Amanda bwana amemlalamikia mtu ambaye anamuita bibi yake, lakini mimi nafikiri kwamba huyo mtu atakuwa ni babu yake ama baba yake na Amanda ndo ambaye alihusika kumpatia nguvu za miujiza. Lakini kuna namna tumeweza kuona kuna mizozano kati ya Amanda pamoja na huyo mtu anayemuita bibi yake, mtu ambaye alimpatia nguvu, kuhusiana na kwamba anashindwa kumpatia nguvu ili aweze kumsaidia baba yake pamoja na mama yake kuepukana na fedheha ama aibu ambazo wanapitia kwa sasa kutokana na kwamba wanahitaji kupata msamaha kutoka kwa mama. Naam, nafikiri kwamba kuna kitu ambacho unakielewa hapo ama umekielewa kwamba bibi hataki kumpatia mtoto nguvu kwa sababu anahofia atawindwa na watu wengi. Naam, ni kweli nimekubaliana naye kwa sababu siku zote mtu ukiwa na maajabu watu wataanza kukuhisi tofauti kidogo. Yani unaweza ukawa na miujiza ambayo umezaliwa nayo, watu wakafikiri labda wewe ni mchawi na hatimaye wakakuletea matatizo makubwa sana. So nafikiri kwamba bibi anachokifanya ni kumprotect ama kumlinda mtoto wake ama mjukuu wake Amanda. Nafikiri kwamba hicho ndo kitu kizuri. Ni kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu nimejaribu kupitia comment za watu mbalimbali, walikuwa wakilalamika wakisema kwamba ni vema kama atampatia nguvu tena Amanda ili aweze kuiokoa familia yake. Nafikiri kwamba hamkuwa sahihi kwa sababu hamkuangalia ama hamkutambua ni matokeo gani ambayo yanaweza yakatokea kama binti atakuwa na miujiza hiyo hapo, alafu watu waje kutambua kwamba ana miujiza kama hiyo hapo. Naam, pia tuweze kuzungumzia ama kuchambua kuhusiana na kile kinachoendelea kwa mtaalam Mr. Nyuki. Kwa sasa Mr. Nyuki, nikwambie tu siri hii hapa ambayo ulikuwa uifahamu kwenye tamthilia hii hapa ya Mtoto Wangu, ni kwamba Mr. Twizidadi angetaka kupambania mali zake.
Angezipata kwa urahisi, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata Mr. Nyuki anaonekana kushikilia mali hizi, bado ana wasiwasi kwamba mali hizi zinaweza zikachukuliwa muda wowote na Mr. Twizzy Daddy, pamoja na nguvu zote alizoko nazo, lakini bado ana hofu. Ni kwa nini amemtuma rafiki yake na Twizzy Daddy, na kimaanisha kwamba Mr. Medi Kichapa aende akamchunguze ama akampeleleze huko Buzebazeba Kigoma, ambapo Mr. Twizzy Daddy na mke wake wapo, aende akamdadisi ili aweze kujua kama bado Mr. Twizzy Daddy anafikiria kupambania mali zake. Hii inaonyesha kabisa kwamba Mr. Nyuki hana nguvu wala hana ushahidi wowote wa kuzishikilia hizi mali, bali Mr. Twizzy Daddy akiamua kufuatilia mali zake atazipata kwa urahisi, na ndio maana hata Mr. Nyuki anataka kufahamu ni kipi ambacho anakiwaza kwenye kichwa chake. Nafikiri kwamba kama mtaalam Mr. Medi Kichapa atafanikiwa kwenda Buzebazeba na kukutana na Mr. Twizzy Daddy, nafikiri kwamba atapata majibu ya maswali ambayo anayataka Mr. Nyuki. Yani kifupi ni kwamba tuombe asifanikiwe kufika mahala ambapo Mr. Twizzy Daddy yupo, kwa sababu kama atafika, nafikiri lazima Mr. Twizzy Daddy atamwambia kile anachofikiria kuhusiana na kufuatilia mali zake, na kama atapeleka taarifa hizi kwamba Mr. Twizzy Daddy ana mpango wa kurejesha mali zake, itakuwa ni mbaya kwa upande wake, kwa sababu Mr. Nyuki atamfuatilia na kutaka kumuondoa duniani ili asiweze kuleta usumbufu wowote. Naam, hiki ndo kile ambacho Mrs. Twizzy Daddy, nikimaanisha kwamba mwanamke mrembo kabisa ambaye wanamuita Mai, alikuwa akikihofia na kumkataza zaidi Mr. Twizzy kuhusiana na kutorudia tena kutafuta ama kufuatilia mali ambazo zilishanyakuliwa. Nafikiri kwamba hapa ndipo umepata majibu ya kile alichokuwa kikimaanisha Mai, yani alikuwa akitaka kumlinda mume wake kwa sababu anaamini watu ambao wamezishikilia mali zake kwa sasa ni watu ambao wana nguvu kubwa kipesa pamoja na kihadhi, hawezi kupambana nao kirahisi wakamwacha salama. Naam, hii ndo kazi halisi ya mwanamke ambayo anatakiwa kuifanya kwa mume wake. Yaani mwanamke lazima uhakikishe kwamba unamlinda mume wako kwa kila hali na mali.